Watanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao.
Miaka 23 ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, anayekumbuka kwa uwajibikaji uliotukuka, uzalendo uliotamalaki, mwenye historia nzuri isiyokwisha hamu pale unapodurusu kurasa zinazozungumzia historia ya taifa la Tanzania.
Jinsi anavyochukia rushwa na jinsi alivyoikemea kwa herufi kubwa.
Safari anakumbuka Mwalimu aliwaita wa Korea, North Korea 85, wakawa wanatufundisha ushirika wa uzalishaji mali.
Ni katika kongamano lililoakisi maisha ya Mwalimu Nyerere, kikiwa chuo cha SAUT kimewakutanisha wataalamu hawa. Lengo ni kuelezea changamoto na mafanikio ili vizazi vijavyo viendelee kujifunza.
Kwa muda wa miaka 7 Mwalimu Julius Nyerere na wenzake walisafiri na wakazunguka Tanganyika wakitumia usafiri wa Land Rover 109. Mnazijua zile Land Rover ngumu sana zilikuwepo Tanganyika. Tena ilikuwa haina, sio double cabin, hapo nyuma ni turubai, wanatembea wawili, msaidizi wake anatangulia mbele, yeye anakaa nyuma, anakaa mbele hapo hapo, anakaa ngapi? Nchi yote hii haina barabara. Lakini alikwenda kila mahali. Kuna wakati nilienda mahali panaitwa Ludewa kule Nyasa, na mimi nilienda bila barabara. Alafu nikauliza, hivi Nyerere aliwahi kufika? Wakasema alikuja. Alikuja na nini? Wakasema alikuja na Land Rover, inapita kwenye mawe tu namna hii.
Wakiwa mkoani Mara, uongozi wa chuo cha Mtakatifu Agustino unatembelea makazi ya Baba wa Taifa na kutambua kuwa vijana wa sasa wana kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya nchi yao.
Na tuendelee kumkumbuka katika maisha yetu yote. Lakini sio kumkumbuka tu, lakini tutende ambayo alituambia tutende. Manake kama tulivyoona na tulivyosikia, alikuwa mwadilifu, alikuwa kiongozi ambaye hajiinui, alipenda watu, alikuwa na upendo. Basi tumuige.
Ni wito hasa kwa vijana kwamba, na profesa ameshasema kweli kwamba vijana wengi hawamfahamu vizuri Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni wito kwa vijana kwamba waende wakaisome hiyo historia, wamfahamu vizuri Mwalimu Nyerere alikuwa anajaribu kufanya nini, na kama profesa alivyosema hapa, swala ni kumwenzi, sio kwamba kila kitu alichofanya ni kizuri.
Kwamba tunajifunza maisha haya ambayo Mwalimu ameyaishi. Ndio maana watu wa mataifa mbalimbali wanakuja mahali hapa kuyaenzi, kwa sababu hata ile familia yake alivyoishi nayo inaonyeshana kabisa kwamba ule umoja na mshikamano.
Ona zawadi tofauti tofauti mwalimu alizopewa kama ishara ya shukrani kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa na sisi kama vijana lazima tuishi kwa upendo.
Nimejifunza falsafa Mwalimu. Mwalimu katika maisha yake ambayo ameishi hapa, ameishi maisha ya kawaida sana. Simaanishi kwamba tuishi maisha ya chini, hapana. Maisha ambayo ni ya Mtanzania halisi. Nyumba zake ambazo ameishi, mazingira yake kama yalivyo ya kawaida.
Ni maadhimisho yanayofanyika kila mwaka. Lengo ni kutambua mchango waliotoa kwa taifa la Tanzania.